Bwana, jina
Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 10 ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu ya Chumba cha Damu. Ni mikono mahiri ya kwake Atuganile Mwakalile. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi.
Bwana,
Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Jenny na Stella walikutana kwa ajili ya maongezi. Maongezi gani? Walikuwa wanataka kuongea nini? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Asante wewe ambaye umeanza kunisikiliza mimi tangu mwanzo mpaka pale ambapo tunaelekea kutamatisha simulizi hii. Karibu.
Limetukuka milele.
Aliponiambia hivyo, kidogo wasiwasi ulipungua katika moyo wangu. Kisha mdada wa kazi akatuletea vinywaji, akatukaribisha pale na tulianza kunywa. Kisha Stella akaniuliza, Jenny, hivi unampenda kweli Nicholas? Na kwa kiasi gani unampenda? Sikuelewa nimjibu nini, maana mimi mwenyewe sikuelewa kwamba nampenda kweli Nicholas au la. Kwa hiyo nilibaki nikimwangalia tu Stella bila ya kusema chochote. Ndipo Stella aliposema tena, Jenny, nimekuambia kuwa hapa tunaongea kiurafiki tu na wala sio kiuadui wala nini. Kuwa mkweli kwangu, nami nitakuwa mkweli kwako. Usiogope kunieleza kitu, kwani marafiki huwa hawafichani kitu. Je, unampenda kweli? Kiukweli sikuwa na jibu la kumwambia. Basi nikamwambia tu kuwa sielewi. Basi na yeye akaniuliza, huelewi? Huelewi kivipi? Sielewi kama nampenda au la. Ina maana siku zote ulizokuwa naye huelewi kama unampenda au la? Lakini labda siwezi kusema mengi. Akapumua kidogo, alafu akaendelea kuongea. Jenny, unajua wewe ni mwanamke mwenye bahati sana. Yaani kupendwa na mtu kama Nicholas ni bahati ambayo wanawake wengi wanaililia. Mmoja wapo nikiwa ni mimi mwenyewe. Nilipoteza hadi fahamu baada ya kugundua kuwa Nicholas aliamua kunisaliti siku yetu ya harusi. Lakini kamwe siwezi kumlaumu yeye wala wewe. Baada ya Stella kusema hivyo, na mimi nikaamua kuongea kidogo kwa kumwomba msamaha. Nisamee Stella, sikutarajia iwe. Kabla sijamaliza kuzungumza, Stella alinikatisha na kusema, usijali Jenny, yaliyopita yamepita, kwa sasa tunatakiwa tujadili yanayokuja. Nicholas alifanya vile kwa kuwa hakuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Nicholas anakupenda wewe, tena anakupenda sana. Yaani usitaki kuichezea bahati hiyo. Nilimwangalia Stella na kumshangaa kwa muda. Ila aliendelea kuongea. Unajua nini Jenny? Kupenda ni jambo bora. Ila uzuri zaidi ni pale unapompenda anayekupenda. Ila kunaumiza pale unapompenda asiyekupenda, tena kunauma sana. Lakini najua tu kuwa yupo ambaye ananipenda kwa dhati kabisa. Maana tusipende kulazimisha mambo. Siwezi jua Mungu amepanga nini mbele yangu. Kwa kweli nilimwangalia kwa macho ya huruma sana wakati akinieleza hayo. Nilihisi machozi yakinilengalenga. Basi Stella akaendelea kuniambia, nisingependa kumuona Nicholas akiumia moyoni kama alivyoumia mimi kwa kupenda asiyenipenda. Napendelea kumuona Nicholas akifurahia maisha, na hiyo ndio furaha yangu. Nicholas anakupenda Jenny, tena sana. Ningependa umpende kama yeye anavyokupenda ili kudumisha maisha yenu kuanzia sasa. Jiangalie kuwa Nicholas amechukua nafasi gani kwenye moyo wako. Kama kuna mtu mwingine katika moyo wako, mweleze Nicholas mapema ili asijejikuta kama nilivyojikuta mimi. Kama nisingependa Nicholas aje kujutia maamuzi yake ya sasa. Napenda maamuzi yake ya sasa yawe sahihi. Tafadhali Jenny, usije ukamtenda vibaya Nicholas. Yaani ukija kumtenda vibaya Nicholas, sijui nikwambie nini. Ila ndo hivyo, nadhani umenielewa. Nimekuelewa. Na nimekuelewa sana tu. Sasa naamua kwa moyo wangu wote kumkabidhi Nicholas katika moyo wako. Naomba uniahidi hapa Na mashahidi wa hii ahadi ni mimi na wewe. Naomba uniahidi kuwa kamwe hutomtenda Nicholas. Na kama ulikuwa hujampenda, basi kuanzia sasa uanze kumpenda. Ingawa nilimpenda sana Nicholas na nitaendelea kumpenda, lakini upendo wangu haujafikia hata nusu ya upendo wa Nicholas kwako. Yaani ukimwacha anaweza hata kupoteza maisha. Nakuomba sana Jeni, niahidi sasa kuwa hautomuumiza Nicholas na utampenda maisha yako yote. Sikuwa na jinsi ila kusema kama Stella alivyotaka. Basi nilikubaliana naye. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nilishtuka, kwani alikuwa na furaha kupita kiasi, huku akizidi kusema mapenzi ya kweli yanatoka moyoni. Nimefurahi sana Jeni. Wakati tukiendelea kuongea na Stella, mara alikuja yule mdada wa kazi na kumwambia Stella, da Stella, mamdogo Diva amekuja na yuko sebleni anaongea na kaka Nicholas. Baada ya Stella kusikia hivyo, basi furaha yake izidi maradufu na kuniambia kwa twende huko sebuleni tukamsalimia huyo mamake mdogo. Tulifika sebuleni na Stella alimuita yule mamake mdogo pale. Basi mama aliinuka na kwenda kukumbatiana kwa furaha sana na Stella. Yule mama alikuwa akimwambia Stella, jamani, umekuwa siku hizi tangu mwaka juzi. Ndipo alipogundua kuwa huyo mama ni ndugu yao, huwa hawaonani mara kwa mara. Kweli mama mdogo, sijui kwa nini hutaki kuja kututembelea. Ila na nyie mna makosa sana. Yaani mlishindwa kututembelea kweli? Ila hivi karibuni na sisi tutahamia kwenye jiji hili hili. Basi nikaamua kumfuata Nicholas ambaye alikuwa amekaa tu, kisha nikamwambia kuwa nilishamaliza mazungumzo na Stella, kwa hiyo tuage tuondoke. Ndipo tukaamua kuaga. Kwa kweli sikuamini macho yangu nilipogongana macho na yule mama yao mdogo. Wakati namshangaa nahisi hata yeye aligundua mshangao wangu. Wakati naendelea kumshangaa ndipo wageni wengine wawili walipowasili pale, na walikuwa ni mama Nicholas na mama Jeni. Ila walianza kutushangaa pia kutuona mimi na Nicholas tuko mahali pale. Ukizingatia hawakujua kama tunaenda kwa kina Stella. Maana mimi na Nicholas tuliwaacha mama na mama Jeni nyumbani kwa kina Nicholas. Ndipo mama Jeni aliponiambia, "Yaani Jeni, umeamua kumfuata huku kwa Stella ili uendelee kumnyima amani." Stella aliposikia hivyo akamgeukia mama Jeni na kumwambia, "Mama mdogo, sina ubaya wala tatizo na Jeni, na kwa sasa ni rafiki yangu." Lakini nadhani hawakumsikia vizuri, kwani walipomuona yule ndugu yao walimrukia kwa furaha ya ajabu, huku mama Nicholas akisema, "Davina wewe jamani, mpaka usikie tumekufa." Yaani muda huu uligeuka muda wa furaha kwenye hii familia. Maana walisahau kila kitu kuhusu mimi na kuanza kuuliza masuala ya yule mgeni, huku akiongea kwa kukumbatiana na kwa furaha. Ila bado mimi nilikuwa nikiendelea kumshangaa yule mama. Yaani ongea yake, cheka yake vilikuwa vinanikumbusha mbali sana. Ndipo Nicholas aliponiuliza, "Wewe Jeni, una nini? Mbona unamwangalia sana mama mdogo?" Sikumjibu kitu ila aliendelea tu kumwangalia. Ghafla nikaropoka. Mama mkubwa, Mama Dina. Yule mama akashtuka na kuniangalia tukitazamana naye. Ndipo aliponiuliza, "Unanifahamu? Umesikia wapi hilo jina?" Ni jina langu la zamani sana. Kuna rafiki yangu alipenda kuniita hivyo. Wewe umelitoa wapi? Sikumjibu kitu wala kumuuliza kitu. Ndio mama Nicholas aliponiuliza, "Je, umemfahamu vipi huyu mama?" Sikujibu kitu. Ila ghafla nilijishtukia nikaenda kumkumbatia Mama Dina. Nahisi ya kunielewa kwa nini nafanya vile, lakini ndivyo nilivyofanya. Kamwe siwezi kusahau wema alionitendea Mama Dina. Tangu hayo mama yangu, huyu mama alinipenda kama alivyonipenda mama. Tangu mama amekufa, huyu mama ndo alikuwa karibu yangu na ndiye alikuwa mfariji wangu. Ndipo alipoishi na mimi hadi nilipopelekwa tena kwa bibi, na alihitajika kuendelea kuishi na mimi. Ila ndugu zangu walimkatalia. Kwa hiyo mama alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwangu. Kitendo cha kumuona tena niliona ni kama mkombozi wangu kwenye maisha yangu haya ya mashaka. Ndipo aliponiuliza kwa makini, "Wewe binti, umenifahamu vipi wakati mimi sio mwenyeji wa huu mji?" Na mimi nikaamua kumwambia, "Mama, umemsahau mama yangu Debora." Nilipotaja jina hilo, Mama Dina alishtuka na kusema, "Unamaanisha Dora?"
Hii ilitokana na kwamba mama na Mama Dina walipendelea kuitana kwa vifupi vya majina, sababu kwa kipindi hiko walichokutana hawakuwa na watoto. Kwa hiyo mama alikuwa anamuita rafiki yake Mama Dina kifupi cha jina lake Davina. Nimeligundua leo kwa maana mama aliniambia tunamuita kwa kifupi tu cha jina lake, ila leo ndo nimesikia jina lake vizuri. Ila Mama Dina alipendelea kumuita mama kama Mama Dora kwa ajili ya jina lake Debora. Hata pale Mama Dina alipopata mtoto wake wa kwanza aliyoitwa David, bado mama alimuita Mama Dina sababu alizoea kumuita hivyo. Na ilikuwa ni wao wawili tu wanaitana hivyo. Hata mimi nilipoingia kwenye maisha ya mama, wengi walimuita mama Mama Taya, kasoro Mama Dina tu ambaye aliendelea kumuita Mama Dora. Basi nikamjibu Mama Dina, ndiyo Mama Dora au Debora au Mama Taya. Mama Dina akashtuka na kusema, tuseme wewe ndio Taya? Kabla hajamaliza mimi nikamalizia kwa kumwambia mimi ndiye Tayana mama. Naam, mpenzi msikilizaji, usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Simulizi Club kwa elimu na burudani. Kwa mikasa ya kusisimua, ya kipelelezi, ya kijasusi na simulizi za kichawi na maisha ya kweli kabisa aliyowagusa wenzetu wale waliotutangulia. Yaani huyu mama hakuamini kabisa na kuniangalia mara mbili mbili huku akiniuliza, jamani, si nilisikia Tayana amekufa? Hapana mama, sijafa. Ni mimi ninaongea na wewe ndiye Tayana mwenyewe. Mama Dina alinikumbatia kwa furaha huku machozi yakimtoka. Hata mimi machozi yalinitoka. Najua kwa muda ule Mama Dina alikuwa akimkumbuka rafiki yake kipenzi mama yangu. Watu wote pale sebuleni walikuwa wakitushangaa. Ndipo Mama Jeni alipouliza, mmejuanaje na huyu binti? Mama Dina akajibu, ni story ndefu sana. Kwa kifupi, huyu ni mtoto wa rafiki yangu mpenzi aliyekufa kwa ajali ya pikipiki, na nilimwahidi rafiki yangu kabla hajafa kuwa nitamtunza binti yake. Ila roho iliniuma sana baada ya kupewa taarifa ya kuwa amekufa. Jamani Tayana, umeniliza kwa furaha leo. Ndipo Stella aliposema, kwa kuwa unaweza kumtendea mtu ubaya bila ya kujua kuwa upo naye vipi jamani, bora hata tupendane tu. Kumbe Mama Stella naye alikuwa amefika, kwa hiyo alimuuliza kwa makini zaidi Mama Dina, mtoto wa rafiki yako kipenzi yupi? Rafiki yangu Debora, yule alikuwa kama ndugu yangu. Mama Dina aliongea hivyo huku akiangusha chozi. Basi Mama Stella alisogea na kunikumbatia kisha akaniambia, karibu kwenye familia yetu Jeni. Ndipo Mama Tayana akauliza, kwa nini umebadilisha jina Tayana? Nikaambia mama, ni maswaibu mbalimbali yalinipata na maisha yangu yakawa mashakani, ndo maana nikabadili jina. Walisikitika sana, ila hapa ndipo nilipoelewa kumbe familia hii ilikuwa ikimpenda sana mama yangu, kwani mama yangu ndio aliyokuwa maisha ya Mama Dina pindi akiwa shuleni, maana figo yake iliharibika, ila mama alijitolea figo yake moja na kumwekea Mama Dina. Kwa hiyo toka hapa familia hii ikawa kama na undugu na familia ya mama, walimpenda sana na kuthaminiana naye. Kwa hiyo kitendo cha kunijua mimi kiliwafanya wanipende sana. Yaani hawakuwa na sababu tena ya kuniwekea kinyongo zaidi ya kunipenda kwa moyo wote. Basi Mama Dina hakutaka kabisa niondoke mahali hapa, huku akiniambia, unajua Debora aliniachia majukumu ya kukulea, yaani nisingekuwa ndugu zako kung'ang'ania na kukuchukua, basi hadi sasa ungekuwa unaishi na mimi. Na pole sana mwanangu kwa hayo matatizo aliyokupata. Ila sababu ya Peti Nicholas ambaye tulimwacha nyumbani, hatukuwa na budi kuondoka, huku Mama Dina akiahidi kuja kesho kumuona mjukuu wake. Yaani wote waliingiwa na upendo wa ghafla juu yangu. Tulipofika nyumbani nilikuwa na furaha sana, ndipo Nicholas aliposema, toka mwanzo ningefahamu kuwa ukionana na mama mdogo utakuwa hivyo, basi ningekupeleka kwake. Nilibaki tu nikitabasamu. Yaani siku ya leo nililala nikiwa na raha sana katika moyo wangu. Kesho yake Mama Dina na Stella wakaja hapo kwa kina Nicholas. Kwa kweli tuliongea mengi sana na akanielekeza kijiji ambacho bibi yangu alikuwa akiishi. Basi tukakumbushana mambo mengi sana, na usiku ulipofika waliaga na kuondoka.
Baada ya hapo nilimwomba Nicholas kesho yake twende kwa mdogo wangu Peti, kwani nilihitaji kumpa habari ya furaha niliyokuwa nayo na jinsi ya kumpata mdogo wetu Yana. Kulipokucha tulijiandaa na kuanza safari. Tukiwa safarini, kwa kweli nilijiuliza sana kuhusu Nicholas, maana alikuwa na moyo wa ajabu wa kutaka kunisindikiza kila mahali. Basi nilikuwa namwangalia sana kiasi kwamba hata yeye aliona hilo na kuniuliza, "He, Jeni, mbona unaniangalia hivyo? Au umeanza kunipenda?" Nilicheka tu na kumwambia, nilikuwa nakuangalia tu ulivyo mzoefu wa kuendesha gari. Tulipofika Nicholas alisimama karibu na gari, alafu mimi nilienda kwenye ile nyumba na kugonga, mpo kijana mmoja alikuja na kunifungulia mlango. Basi tukasalimiana naye pale na kumuuliza kama Peti yupo. Ila jibu alilonipa kidogo lilinishangaza. Kwani alisema, "Oh, Peti nasikia aliondoka na dada yake na toka siku hiyo hajarudi tena hapa." Sikuelewa, nikamwangalia kwa makini yule kijana na kumueleza kuwa mimi ndiye dada yake Peti, mimi ndiye dada ya Peti niliondoka naye na alirudi hapa. Nini kimempata mdogo wangu? Ina maana hata huko kwako hayupo? Ha? Kweli hii balaa. Najua Peti hajawahi kulala nje ya hapa nyumbani. Yaani alipoondoka na dada yake ndio ilikuwa mara ya kwanza hadi leo hajarudi. Kwa kweli sikuwa na hali kabisa kwa muda huo. Nilihisi miguu yote inaisha nguvu na tumbo kunisokota. Basi nilikaa chini. Hata Nicholas aligundua hilo kwa kuwa niko tofauti, na haraka alikuja kuniuliza. Ila nilipomueleza hata yeye alishangaa. Nakumbuka ile siku mdogo wangu aliniambia, dada, ngoja mimi niende kuwahi kwa washikaji zangu maana wanaweza kuwa na wasiwasi. Sasa swala la kuniambia kuwa hakurudi tena, nilikosa nguvu kabisa. Je, mdogo wangu amepatwa na nini? Nilihisi moyo wangu kuumia sana. Basi Nicholas akaniambia, dunia haina siri, tutajua tu mahali alipo, hata usihofu. Kisha Nicholas aliacha mawasiliano yake kwa wale vijana ili Peti akionekana wamtafute, alafu alianza kunibembeleza turudi nyumbani tu. Kiukweli hata kutembea nilishindwa. Ilibidi Nicholas anisaidie tu na tukaenda kupanda gari na safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Tulipofika nyumbani, mwanangu alikuja kunilaki na nilikosa amani kabisa katika moyo wangu. Tukaingia ndani. Nilikuwa nikiwaza tu huenda kuna jambo baya limempata mdogo wangu. Basi muda ule ule Nicholas naye aliaga pale kuwa kuna mahali anaenda, kwa hiyo aliondoka. Na mimi na mwanangu tulibaki tumekaa tu sebleni. Mara Peti Nicholas akaanza kulalamika kwa kichwa kinamuuma. Basi nikaenda kuchukua Panado ambazo alikuwa nazo kwenye mkoba wangu na kumpa anywe. Baada ya kunywa tu akalala. Basi nikambeba na kumpeleka chumbani. Nicholas alirudi kwenye mida ya saa 2 usiku. Ila kwa vile sikuwa na raha wala furaha moyoni mwangu, nami muda ule niliamua kwenda kujilaza tu, wala sikutaka kumsumbua mwanangu ambaye alikuwa amelala pia tangu ule muda aliompa Panado, wakati akilalamika kuwa kichwa kinamuuma. Ila ndani hakuna mtu hata mmoja alijua kuwa Peti Nicholas anaumwa kichwa zaidi yangu tu. Ila kiukweli siku ile hata usingizi sikupata, nilibaki nikigeuza geuza tu, kwani mawazo yangu yote yalikuwa juu ya mdogo wangu Peti. Yaani mpaka saa 6 usiku ndio niliweza kulala. Ila ilipofika saa 8 usiku nilishtuka ghafla. Kilichonishtua ni kilio cha Peti Nicholas. Kwa kweli niliogopa, maana Peti alikuwa akilia kwa nguvu kwa kichwa kinamuuma sana. Kwa kweli tangu udogo wa huyu mtoto sijawahi kumuona akilia kiasi hiki. Ni kichwa tu kweli. Mara zote akisema kitu kinamuuma nilikuwa nikimpa Panadol tu anatulia na kinapona kabisa. Ila leo hata sikujua imekuwaje jamani. Basi nilipoona mwanangu anazidi kulia, ikabidi nichukue Panadol nyingine na kuanza kumpa. Ila alipokunywa tu alianza kutapika hadi akalegea. Sikuwa na jinsi zaidi ya kwenda kumgongea Nicholas ili tumpeleke mtoto hospitali. Kwa kweli hata Nicholas alipoingia chumbani alishangaa sana kuona mtoto yuko vile. Wakati mchana akamwacha akiwa mzima kabisa, ikabidi Nicholas ambebe na tukatoka naye tukapanda kwenye gari tukaelekea hospitali. Nyumbani hapo tulimwacha mdada wa kazi tu aitwaye Zena.
Maana mama Nicholas na Neema siku hii walienda kwenye sherehe. Na mpenzi msikilizaji, nini kitaendelea unavyohisi? Dondosha komenti yako hapo chini ili tupate kujua. Uko pamoja na sisi katika safari hii ya simulizi. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Simulizi Club. Karibu na asante wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo hadi hapa tulipofikia. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Atuganile Mwakalile. Kama hujawahi kusikiliza simulizi zake, basi ingia kwenye chaneli yetu na uweze kusikiliza. Kuna Chumba cha Siri, Dark Birthday, Pindua Meza, simulizi nyingine nyingi sana zinazohusu maisha. Ulikuwa nami Leylat Mboya.
Limetukuka milele. Bwana.